Karibu tuingie viwanjani sasa ambapo timu ya taifa ya Harambee Stars na ile ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars zimeendeleza maandalizi yao kwa ajili ya mashindano alikwa ya mataifa manne ambayo yataandaliwa Machi 18 hadi 29, 26 kumradhi, nchini Malawi. Timu hizi chini ya kocha Sebastian Migne na Salim Babu mtawalia zitamenyana na Zimbabwe, Zambia na wenyeji Malawi.
Tumejiandaa vizuri kuanzia tangu tuanze mazoezi, ilikuwa ni Jumatatu, so na tumekuwa na wiki mzima mzuri. So nafikiri vijana wako ready, na ukiangalia vijana pia si eti ni vijana wabaya, wako sawa juu wamekuwa matimu zao wakitrain, so sisi tumekuja kuunganisha kidogo. Tukiangalia tuko ready, kila mtu yuko ready, anaweza cheza hiyo game, hizo games. So nafikiri hata ni kungoja, tunangoja tutoke tu peke yake. Imekuwa mzuri sana kwa sababu inapatia vijana motisha, hata vijana wengine wale watabaki watakuwa na motisha, juu wanajua kumbe ukitrain vizuri utapata hiyo chance ya kwenda kucheza kama game kama hizo. Na hizo ni game, si game ndogo, na hiyo nafasi inakuja mara moja, so ni nafasi na wataitumia vizuri, so na itapatia pia wengine motisha ya kufanya mazoezi na kutaka kuingia kwa hii team. So nafikiri Kenya pia tumepiga step ukiangalia kulingana na vitu kama hizo wameenda kwa vijana kama hao, so ni nafasi nzuri sana kwa vijana wadogo. Najua opponent sana sana huko chini wanakuwa na watu wa vijana manguvu nguvu, na sisi pia nafikiri tuko na vijana na talent, so sisi tunaenda kucheza kama team. Nafikiri tunaenda kuwin kwa sababu ukiangalia tuko na vijana wazuri kabisa, hata wanacheza Premier League wako na experience, lakini ni wadogo. Na ukiangalia hizo timu za huko na nakwambia ni nguvu na kuwaga nguvu na kuwaga tumia nguvu nyingi, so nafikiri vijana wetu wamejiandaa kulingana na game kama hizo. So si tumecheza friendly pia na timu kama na Tusker Youth na tumecheza friendly jana Kibera Soka, so nafikiri tuko ready kwa hizo games.
Tuangazie vikapu ambapo timu ya Welders ya chuo kikuu cha Multimedia na Hawks ndio mabingwa wa makala ya tatu ya mashindano.